Mr. Tangawizi hapa. Kilimo sio dharura. Kilimo ni project kama project nyingine. Kilimo ni mradi kama miradi mingine. Kilimo ni dhamana kama dhamana nyingine. Ndio maana baadhi ya mataasisi wanaweza kukopesha. Kwa hiyo kwenye kilimo usifanye kama dharura. Jipange, weka mipango, weka mikakati ili uweze kufanikiwa kwenye project yako ambayo unaifanya. Ndio maana unaweza ukawekeza milioni 10, milioni 3, milioni 2, 800,000. Hizo zote ni fedha ambazo unawekeza ili tuweze kutengeneza faida kwenye kilimo. Ndio maana kila siku nimekuwa nikisisitiza sana uweze kufanya survey, uweze kujua kwamba utalima wapi mapema. Nje na hapo utakuwa unapambana, unategemea utalima, lakini muda ukifika unakwama na changamoto mbalimbali, kwa sababu huko mwishoni sasa kama ukujipanga, maanake automatic kilimo kwako kinakuwa ni kama dharura na kufanikiwa inakuwa ni changamoto, kwa sababu tayari unakuwa ni muda off season. Leo nitashare nawe kisa kimoja cha mkulima wangu, naweza nikasema ni mteja wangu eh. Ilikuwa ni miaka 3 imepita. Yule mkulima alinipigia simu kuhitaji nikaangalie yale mashamba ambayo yeye ameyapata, amesha kodi, ilikuwa kama ni ekari 7. Ehe, wakati naenda kuangalia maeneo ilikuwa ni somewhere siwezi kutaja. Nimeenda kuta of course zile ekari 7 ni nzuri, ameshazikodi, ameshazilipia, ameshaweka vijana kwa ajili ya kusafisha, na baadhi ya ekari wameshasafisha na baadhi ya ekari nyingine pia wameng'oa na visiki. Maanake tayari alikuwa ashatumia kiwango cha fedha ambacho naweza kusema ni kikubwa tu kutokana na harakati au kazi ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye hilo eneo. Baada ya kwenda kuangalia yale mashamba ikaonekana kuwa of course ni mashamba mazuri yanafaa kwa ajili ya kulima tangawizi. Lakini ambacho kilisikitisha ni kwamba kwa sababu kama nasema kila siku nasisitiza sana ujitahidi sana kufanya survey mapema ili uweze kujua changamoto na uweze kuanza kujipanga mapema. Huyu mkulima mwisho wa siku tulianza kutafuta mbegu za tangawizi, tulizipata, lakini hatukuzipata mbegu toshelevu kutokana na zile ekari 7, kwa sababu kile kipindi tangawizi kwanza ilikuwa ni bei juu, lakini pia tangawizi ilikuwa haipatikani kiurahisi, umeona. Kwa hiyo kilichotokea tangawizi ilikuwa inauzwa shilingi 2,800, hiyo ni shambani. Nadhani unakumbuka kile kipindi ambacho tangawizi ilikuwa inauzwa 5,000, 4,000, 3,500, inategemeana, ilikuwa inategemeana na sehemu na kila kitu. Sasa na yeye kwa ekari 7 2,500 kwa shambani kwa ekari 7, na ikiwa ekari moja tunalima kilo 900 mpaka tani 1, maana yake alikuwa anatakiwa kupata almost tani 7 net. Sasa kwa hii gharama maana yake ilikuwa ni kubwa, lakini pia kitu kingine huyu mkulima kilichonisikitisha, maana yake alitarajia atapata fedha, lakini bahati mbaya hakupata. Kwa hiyo zile ekari 7 alishindwa kulima, aliziacha kama zilivyo, hakulima hata ekari moja kwa sababu alikwama na alikuwa tayari msimu ndo unaisha. Kwa hiyo aliingia hasara ya kulipa vibarua, aliingia hasara ya kukodi, aliingia hasara ya kufanyiwa survey. Umeona, hakulima mpaka leo, na amekuwa akichukia kilimo kwa sababu ya hayo. Ndio maana kila siku nasisitiza jipange mapema, fikiria kufanya kitu kwa utaratibu ili uweze kuachieve kama inavyotakiwa. Asanteni sana, inatosha kwa leo.